Watu wanasemanga mtu akiwa addicted na dawa anapelekwa Rehab.
Rehab.
So mtu ako addicted na sex anapelekwa wapi?
Nani apendi ingine ndugu yangu? Malaya.
Mtu ni kama ana wasimu.
Yeah, Mortician kwenye beats, aha. Oza. Nimekam kuwa tichi. Nimekam kuwa show vitu fiti. Story clip, freaky, inching na kufixing. Niko street ninafanya mambo bigi, creepy, fiti na kufixi. Ni motisha na stori za kibabi. Chinasi hata kama we si badi. Chinasi hata kama we si. Nimekam kuwa tichi. Nimekam kuwa show vitu fiti. Story clip, freaky, inching na kufixi. Niko street ninafanya mambo bigi, creepy, fiti na kufixi. Ni motisha na stori za kibabi. Chinasi hata kama we si badi. Chinasi hata kama we si. Mortician with the money. Vipi bro?
Fresh fresh.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Magoe, shetani.
Ah, Magoe.
Eh, Magost.
Eh, Magost. Sasa Magost mimi nataka kukupea hapa do Magost.
God have mercy upon us.
Umefanya hadi nikatenzi Magost. Nitakuuliza swali. Ukipata unapata kitu hapa, sivyo?
Niko fresh.
So Magost, kwanza unajua Mortician ni nani?
Motisha. Ah, motisha si mutu.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Ni moral.
Ni?
Motisha ni moral.
That one we are not going to tolerate at all. At all.
Ni moral.
Yeah.
Ah, kuna motisha na mortician.
Motisha.
Mortician.
Ah, hiyo uongo.
Eh?
Hiyo sijui.
Eh?
Hiyo uongo.
Hujui hiyo mortician?
Mimi najua motisha ni moral.
Moral. Wewe hujui mortician nani?
Yes.
Ah, so swali langu la kwanza, anayefanya kazi pale kwa mochari anaitwa nani?
Kwa mochari.
Professional name of mtu ambaye anafanya kazi kwa mochari.
Kwa mochari. Wewe, hebu acha nikwambie. Najuanga.
Eh.
Venye umenimpata nimesahau.
Hebu jaribu, take time.
Eh, kwa mochari. Si ni nini ni makaa si ma DCI.
Sio mzuri. Sio mzuri baba.
DCI.
Angalia wengine.
DCI.
Mimi Magoe, si ndio hizo.
Magoe, DCI ndio anafanya kazi pale kwa mochari. Haya, umeanguka. Nitakupea swali la pili. Sasa tunaingia kwa kitendawili. Anakula na ashibi.
Anakula na ashibi.
Eh.
Mayai.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Yaki anakula ashibi.
Eh,
Si mayai.
Mayai ndo anakula ashibi.
Eh, si iko round.
Iko round.
Ushaona mayai imejaa?
Wewe enda uuze uji. Ndio unapata kazi. Enda uuze.
Mayai jaja.
Ah.
Eh. Umeanguka.
Ingine yenye naweza jua.
Ile unaweza jua. Gari inabeba maiti inaitwaje?
Ya maiti. Ni hearse ama?
Eh, hiyo umepata. Gynecologist ni daktari wa nini? Gynecologist ni daktari wa nini?
Eh, huyo ni daktari kweli?
Eh, huyo ni?
Ah, huyo si daktari.
Huyo
Ama huyo si daktari.
Huyo si daktari?
Na huyo si daktari.
Eh, gynecologist si daktari. Eh.
Si kweli.
Aya, nikuulize. Daktari ambaye unaenda sahii uki have sex alafu ukaumane. Utaenda uone daktari anaitwaje?
Si nini? Si natafuta kliniki yenye iko na mrembo. Si ndio?
Unatafuta kliniki kwa mrembo?
Eh, kliniki yenye iko na mrembo.
Unaenda unamwambia ni Ehe.
Mwambia ko hivi. A confirm kama ni ukweli.
Eh, a confirm huko chini. So utamwambia aje? Utamwanzia aje? Imagine huyu ni daktari sasa mrembo.
Namwambia nimeungua.
Umeungua. Ukifanya nini? Atakuuliza umeungua na maji ama umeungua na
God have mercy upon us.
Naambia ulipatana na marurese mbaya.
Eh, marurese mbaya. Eh, bila Bila kuchoma hukutumia CD.
Kuchoma.
Ah.
Kondiko ni ama nukama.
Wa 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 wa.
Kondiko ni amani ukama. So haya, watu wanasemanga mtu akiwa addicted na dawa anapelekwa Rehab.
rehab.
So mtu ako addicted na sex anapelekwa wapi?
Nani apendi ingine ndugu yangu? Malaya.
Ukiwa addicted na sex unapelekwa malaya.
Ah.
Poa, nimebambika. Unasema nini kuhusu kipindi jo?
Ai, kipindi iko fresh inatupeleka na rada. Unaona, hebu kwanza niambie huyo wa mochari ni nani?
Anaitwa mortician.
Eh? Mortician.
Mortician.
So mbona ushampeleka na rada iko fresh.
Iko fresh, si ndio? Na gynecologist alikuwa ni daktari wa wanawake wa sehemu nyeti.
Hiyo nimejua leo. Nimepeleka na rada.
Hiyo umejua Nimekupeleka rada. So umenibamba bro. Na pia kuna jibu ulipata, si ndio? Wacha nitakupea hapo yako.
Bana.
Kobie.
Iko fresh.
Shukran, until next time. Utaambia nini wasi?
Ah, wewe msubscribe, mfollow.
Safi baba.
Si ndio?
Unaitwa nani wewe?
Niite TM hapa.
TM.
Eh, TM.
Naona hapa kuna base umesema inaitwa Slap City.
Slap City, tuko Slap City.
Aha.
Eh.
Job iko fiti, si ndio?
Bana.
Ah, sasa leo nimekutembelea. Mimi Naitwa Elias the Mortician.
Bana, naona nashukuru.
Na niko na pesa hapa gani nataka kubuy lunch hivi.
Si ati
Unanipata? Hizi pesa zote nataka uende nazo bro.
Si ati nini?
So the purpose ya hii game ni tunaeducatiana tupate kujua knowledge ya general tu ya vitu ambazo zinatusurround. Umeniget? Na pia at the same time tuna entertainment pia purposes, si ndio?
Bana,
Uweze kujua wewe saa hii hizo vitu zinakuanga zinaitwa vipi, vitu simple, vitu simple, sivyo? So tutaanza, uko ready?
Eh, niko ready.
Ah, so swali langu la kwanza, gari inabeba maiti inaitwaje?
Gari inabeba maiti inaitwa kwa kizungu naitwa nimesikia pale kisasa.
Wacha nikupe kajibu juu hii ni swali ya kwanza tumeanza, si ndio? Kuna ambulance, kuna Range Rover, kuna hearse and then kuna hata van.
Eh, hiyo jina as.
Hiyo hearse.
Nilikuwa na sahau.
Ulikuwa umesahau?
Eh, hiyo jina.
Usisahau bro, unajua next utadai. Si ndio? Sasa so hiyo hearse ndio inabebanga maiti. Unaniget? Hiyo ndio ya kwanza. Swali langu la pili. Cremation ni nini? Ukisikia unasema mwili na criminatiwa ni nini?
Mali na anazikwa.
Father fucker. Friend fucker.
Hii ni maneno eh?
Ama mali mwili inawekwa ama sielewi mali anazikwa.
Mali anazikwa?
Eh, ama
Hapana, naona unaanguka bro. Usianguke bro.
Aje uliza tena hiyo.
Cremation ni process gani hii? Kuna process unasikianga cremation process. Ni gani hii?
Crimination.
Eh.
Ya ma criminals ama
What? Bro, what are you talking about, man?
niko rada. Cremation, si mali msee anazikwa ama ama ni mali msee anazikwa.
Eh. Ah, okay, sasa hiyo si mpali ni msee pale anazikwa, hata nitakuwekea ni base mwili inachomwa, sivyo?
Ndio inaitwa cremation.
Ile process ya kuchoma mwili ndio inaitwa cremation.
Kuchoma.
Umeniget?
Hiyo nimekubali.
Hiyo umenipata? Sasa nataka unijibie swali lingine ya do.
Sawa.
Kuna mahali mbili Nairobi mwili huwa zinachomwa, zinafanyiwa process ya cremation, ni gani na gani?
Kuna Lang'ata
Eh.
na kuna hii moja inanipotea.
Take time, take time.
Can take time.
Eh.
Kuna Lang'o na jina moja bana inapotea. Na Ngong.
Ngong.
Si Ngong, si Ngong, si Ngong. Si Ngong. Jina jo inanipotea aje. Imepotea.
Imepotea kabisa.
Jina imepotea, eh. Lakini niko rada Lang'o.
Aya, so juu umepata ya kwanza Lang'ata, so hii nitakupea majibu chague, si ndio?
Hebu nipe hizo
Juu umepata ya kwanza Lang'ata. So ya kwanza kuna mahali inaitwa Chiromo. Ya pili kuna Montezuma. Ya tatu kuna Kariokor.
Kariokor.
Eh?
Hata sikupe.
Nilikuwa ni Karioko, Karioko, niko
Juu ulijaribu.
Karioko.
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 So Cremation inafanywa Karioko na Lang'ata, sivyo?
hapo. Karioko na Lang'ata,
Hizo umeshajua.
Eh.
Hapo hadi so far umelearn hapo kitu.
Nimelearn sana.
Hapo iko Unaenda kulearn?
Naendelea kulearn bana. Eh, shukrani.
Wewe ni Mkristo, sivyo?
Mimi ni Mkristo.
Pale msalabani kuna mtu aliitisha mwili wa Yesu akauzike. So nikikuuliza hii swali, who was the first mortician in the Bible? Ni nani?
Alikuwa anaitwa hii jina Peter wa Faras, jina jo Faras, wala alikuwa anaitwa hiyo jina. Wallahi, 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 wallahi.
Jaribu, jaribu, jaribu. Alikuwa anaitwa nani? Huyu ndio huyu jamaa bado alienda akaomba mwili pale kwa msalaba.
Hiyo jina yake ndo ngumu, niko rada. Alikuwa anaitwa somebody, wallahi hiyo nimekosa, Farisayo something.
Huwezi jaribu hata?
Najaribu.
Hii sikupe jibu, nataka ujaribu.
Sijui ilikuwa Peter nani. Hiyo wallahi labda hata nimekosa.
Hebu sema ule ulikuwa unafikiria.
Sijui Peter wa Farisayo.
Do me a favor, please. Get out of here.
Kitu kaa hiyo. Hiyo.
Hiyo umejai, naona umekwamia hapo. Lakini alikuwa anaitwa Joseph Arimathea.
Arimathea. Hiyo jina.
Wewe lakini juu si umejua sasa.
Niko rada.
Umebambika, umelearn kitu?
Nimelearn.
Si ndio?
Eh.
Hivyo unaweza semaje kuhusu kipindi?
Kipindi imekuwa bie bana, nimelearn pia. Nimeshukuru pia.
Si ndio?
Bana.
Thank you, hata mimi nimebambika. Until next time, sivyo?
Bana, siku zote.
So utakuwa unajua, si ndio?
Niko rada sana.
Unatupata pale YouTube, Elias the Mortician, Facebook Elias the Mortician, TikTok pia Elias the Mortician, sivyo? Thank you, baba.
Shukrani, nimeshukuru.
Sawa.